Lakini unajua katika dini watu wanashare, watu wanashare, na ndio maana mpaka hao wanazuoni wakubwa wakubwa, kina Imamu Malik, kina Imamu Shafi, unaona walikuwa wanazidiana zidiana. Imamu Malik alijiliwa na bwana yule bwana akamwambia, bwana, mimi nimemwambia mke wangu usipokuwa mzuri kushinda ule mwezi, basi wewe talaka nishakupa na wewe si mke wangu. Unaona? Sasa yule bwana akawa bado mke wake anampenda na tayari ashatamka maneno kama haya kwamba sipokuwa mzuri kushinda mwezi, basi talaka imepita na wewe si mke wangu. Lakini moyoni bado ana nini? Anampenda. Mara nyingi ndio maana tunaambiwa tusiwe haraka sana kutoa talaka, kwa sababu talaka ukiitoa bila kufikiria mara mbili, unakuja tena baadaye unajutia. Alafu talaka haijaletwa hasa ifanywe kwa haraka kwenye sheria. La, talaka ni kitu cha mwisho kabisa, yaani wewe hapo huna namna, ndio inakuja talaka. Lakini kama iwe ipo namna, usitoe talaka. Sasa huyu bwana ametoa talaka, maskini bado anampenda mke wake, anakuja kwa Imam Malik. Imam Malik akamwambia, kweli mke wako ameachika bana, atakuwaje mzuri kama mwezi? Hakuna, haiwezekani. Kwa hiyo wewe talaka imepita bana, wewe si mke wako tena. Naona sasa. Lakini pale alikuwepo Imam Shafi. Ala, na Imam Malik ni shekhe lake, Imam Shafi ni mwanafunzi. Lakini Imam Shafi akamwambia la, mke wake bado hajaachika. Hajaachika, ndio hajaachika. Kwa nini hajaachika? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile zuri zaidi. Kwa hiyo huyu hajaachika, mwezi hauwezi kuingia uzuri wa umbo la mwanadamu. Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani takwim. Kwa hiyo bwana akamrudia mke wake. Lakini tizama hao wote ni maimamu wakubwa, Imamu Shafi, Imamu Malik, wote. Lakini tizama, mwalimu amekubali na mwanafunzi amekubali, kwa sababu hii ni elimu, haina ushabiki. Ukileta ushabiki kwenye elimu, ndio sasa unaharibikiwa au hata unapoteza na wengine. Kwa hiyo mwenye swali aulize, kama labda hakuna basi inshallah tufunge darsa tuweze kuadhini na tusali inshallah.
Asalamu alaykum ustaz.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa nauliza kama mke yeye ndo ametaka kufanya ile tendo la ndoa na ni Ramadhani mchana, yeye pia anatakiwa alipe, sio?
Naam. Naam.
Na sasa kama wote wawili walitaka kufanya, wote wawili watalipa kando kando.
Wote wawili watalipa. Wote watalipa. Watalipa ile saumu. Lakini kwanza watangulize hizi. Atoe mtumwa huru, afunge zile siku 60 kama anaweza, au alishe maskini 60. Ndio kafara hiyo, ndio kafara ambayo atatoa, na ile siku atalipa.
Bibi atoe kafara yake, bibi kando kafara, bwana kando.
Sababu si ni watu tofauti. Huu ni mume, ni kosa lake lile, na huu ni mke. Si kwamba oh, sasa nimekuelewa kwa kuwa walifanya wote wawili sasa la, kila mtu atafanya kivyake, kwa sababu ile ibada ya kufunga ya Ramadhani haikuja kwa wote kwa eti ni moja, ni kwamba huyu anafunga yake ya Ramadhani na huyu anafunga yake ya Ramadhani. Kwa kama imeharibika, imeharibika kwa huyu atafanya ile kafara, Na huyu naye atafanya ile kafara. Si kwamba ati kafara moja na watoto wote wawili, la, kila mtu atafanya kivyake. Umeelewa vizuri? Hukumu ile haiji kwa mtu mmoja, watu wawili kivyake. Si yule mke akena mume, sasa mume wangu, si tumefanya pamoja, unaonaje ukafanya wewe? Ama mume amwambie mke wake, mke wangu wewe toa fanya hiyo kafara. Kila mtu kivyake, kwa sababu wote wamewajibika kufunga Ramadhani, kwa wote watawajibika kutoa ile kafara kidao kivyake kila mtu. Umeelewa vizuri eh?
Swali lingine ustadh, vile swala vilikuwa sema swala ilikuwa mbili, ilikuwa ni baada ya Mtume kwenda Isra na Miraj ama bado ilikuwa juu vile Mtume akienda Isra na Miraj ndio alipatiwa swala kupatia moja pale.
Naam.
Hapo ilikuwa ni zile mbili ama ni hizi sasa hivi?
Ni zile mbili. Kwa sababu kule alifata sala ambayo ilikuwa ni 50, si ndio? Akapunguzwa tano tano mpaka zikabakia tano. Riwaya nyingine nasema akapunguzwa 10 10. Alhasil alipunguziwa. Lakini alipofika kwa Nabii Allah Musa, Musa akawa anamwambia arudi kwa Mwenyezi Mungu amuombe takhfif. Kwa sababu Nabii Allah Musa yeye alikuwa raka mbili. Raka mbili tu. Na hizo watu walikuwa hawaswali, hao kaumu zake, hao watu wake, hizo mbili kwa zawashinda. Wallahi billah, ilikuwa zawashinda. Sasa akaona sisi 50 tutaweza. Elewa vizuri eh? Hatungeweza. Lakini amri ya Mwenyezi Mungu siku zote ina hikma kubwa sana wallah. Ile ile tano ambayo tunaswali sasa hivi ndio zile zile 50. Wal ashru, Allah anasema katika Qur'an, wal hasanatu bi ashri amthaliha, jema moja walipo mara ngapi? Mara 10. Sasa 5 times 10 ngapi? Ile ile 50 tu. Unaona hikma ya Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya vitu kwa hikma kubwa sana. Aidha vitu vizuri au vitu vibaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anavileta na hikma kubwa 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 sana. Ukisoma kisa cha Nabii Allah Musa kuhusiana pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomfanya Nabii Allah Musa anakataa kunyonya wale wengine, wale wanawake ambao wanaletwa kumnyonyesha ili anyamaze kulia. Ukikisoma hichi kisa ukifika hapo unasema ah, lakini mbona Mwenyezi Mungu afanye hivi? Mbona Mwenyezi Mungu anamdhulumu mtoto mdogo kabisa? Kwa mtu ambaye hafikiri zaidi ataona hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya dhulma kwa mtoto mdogo. Lakini ile hikma iliyoko pale ndani ni kubwa sana, hawezi kufikiria. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kusudi tu kumrudisha Musa kwa mama yake mzazi. Sasa wewe fikiria, lao Nabii Allah Musa wale wanawake wote waliokuja pale kumnyonyesha, lao angekuwa ananyonya, angerudi kwa mama yake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaharamisha, waharamna alayhi maradha, akaharamisha kabisa, asiwezi kabisa kunyonya, akatae, ili hikma ya Allah itimie. Arudi wapi? Kwa mamake kule. Na tabaan alirudi kwa mamake. Naona hikma ya Allah. Lakini watu wakati huo hawakujua nini hikma ya Mwenyezi Mungu. Kumbe Allah anataka kukurudisha kule kule ambako wewe unataka, lakini kwanza mtihani hapa katikati. Kwa hiyo chochote kile ambacho ni kizuri kina hikma yake, na kile ambacho ni kibaya kina hikma yake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweka sharti kama hili ama sharti kama haya kwa yule mwenye kufanya jimaa mchana wa Ramadhani, unaona kuna hikma yake.
Watu wasidharau dini, wasifanyie hii dini mchezo. Sikuficha wallahi, niko msikitini hapa. Leo ingekuwa hakuna hii sheria hii, haki ya Mungu hivi, wallahi watu wangebaki tu kwenye bedroom huko na wake zao, eh? Watu wangekuwa hawanywi hawali, lakini kipimo kinafanya kazi shekhe mchana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema lazima tusiwe na mchezo na dini. Jambo la saumu ya Ramadhani iwe saumu ya Ramadhani. Mambo mengine japo ni halali, lakini umeharamishwa kwa muda ule mpaka ifike ule muda ule kwa ni halali wako usiku sasa, lakini mchana makosa. Na ukifanya hivyo ni kafara utatoa hii ambayo tumeieleza hapa insha Allah taala. Kuna swali lingine la mwisho ama tuadhini tusali? Naona.
Assalamu alaikum.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nitarejea kwenye swali lililotangulia.
Naam.
Huu mpangilio wa swala raka nne, tatu na mbili bado zilitokana na Isra wa Miraj ama ni baada ya Mtume kwenda Maka, kwenda Madina?
Naam. Mtume sala salam alipokuwa sasa yuko Madina, hayuko Maka. Ile hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina sasa ndio ile mpangilio wa sala sasa, kama anavyosema Al-Imam Bukhari hadithi ya Nana Aisha, ndio zikawekwa hizi, zikaongezwa hizi rakaa, zikawa dhuhuri ni mbili, ikikwa mbili ikawa ni nne, asri kadhalika. Unaona? Lakini yote ilikuwa katika swala lile lile moja la Isra na Miraj, kwa sababu kule salipata swala ni hizi hizi tu, alipata swala tu, lakini ni hizi hizi. Sema wakati yuko Maka alikuwa haziswaliwi hizi nne, sawa, zilikuwa swaliwa mbili mbili. Alipotoka kwenda Madina ndio sasa ikawekwa zikaongezwa sasa zikawa ni mbili mbili, sasa ni nne dhuhuri, nne asiri, magharibi moja ni tatu, isha mbili ni nne, fajiri itabaki vile vile. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.